Anja. Samahani kidogo, hebu tuzungumze kidogo.
Habari yako?
Ni nzuri kabisa za huko.
Aisee, ni nzuri.
Nilipokuwa natokea huku nikaona da, nikafarijika nini ndugu yangu, siku nyingi zimepita aisee.
Mimi nilikuwa natoka hapo nyumbani na maana naelekea kwenye kasenta hapo juu.
Ndio.
Lakini nyumbani wako vizuri.
Nyumbani ni wazima kabisa.
Na naona siku hizi mambo yako vizuri, unaanza kupiga na chawanchoma hapo.
Si unaelewa mambo yetu yale kama kawaida.
Ha. Mambo yamekuwa vizuri kwa kweli.
Ndio. Sasa bila kupotezea muda make ulikuwa kwenye shughuli zako. Kwa kuwa unaelekea kule kwa Mr. Kioma pale, nataka nikupe hela unitumie pale M-Pesa pale.
Ah, unataka unipe hela mimi. Alafu naelewa vizuri sana.
Pale unaelewa mambo yetu. Sasa ngoja nikupatie. Na unaona mambo ni yale yale.
Ganda kwa hela.
Mbona mambo ya kawaida? Sasa nitumie.
Leta hela. Sasa unajua mimi ni muda mrefu nimetoka humu kijijini.
Ndio.
Umenipa hii hela lakini usije ukawa na wasiwasi kwa sababu nataka nikwambie mambo haya mawili. Kitu cha kwanza, mimi ni mwaminifu sana.
Ndio.
Ina maana humu kijijini na wewe unaelewa vizuri wanavyoniamini.
Naelewa.
Kipindi niko mjini, naamini zile gari za DRK ulikuwa unaziona vizuri.
Naelewa, ndio maana nilipokuona nikafarijika. Ndio. Pale waifwa.
Hey. Mimi hapa ndo nakuwa na wananituma mimi.
Ujajaga mambo yako ya udarari.
Sasa ina maana mimi zile gari mimi alikuwa ananiagiza mimi nakuja namletea hapa.
Ndio. Kumbe umeshaendelea, ndio maana naona hadi mambo yako nini sana kwa
Naona na barabara zenu wamezitengeneza vizuri. Ni kazi ya DRK. Kwa hiyo usije ukanipa hela yako kadhani naenda kuila.
ndio. Una mambo yako mimi waga nashtuka yani.
Lakini umenipa hela ndio hii hapa.
Ndio. Ndio. Nimekupa.
Niitunze.
Sio kwamba utunze, unaenda kunitumia kwenye simu yangu hapa.
Ina maana sinaenda kukutumia. Sasa ngoja nikuambie kitu kimoja, Mr.
Ndio.
Moma.
Niambie.
Lakini mama yako yupo.
Mama yangu yupo, ni mgumu kabisa, labda nikuulize kitu.
Ni mgumu. Yule mdogo wako Nenja na yeye yupo.
Yupo wese mama yako na yeye abana.
Yupo, ni mgumu. Wote wa jambo. Ni mimi nimekuja humu kijijini lakini sitokaa sana.
Wagumu au nyorobi.
Sitokaa sana.
Basi poa, tutaonana baadaye.
Mimi naondoka.
Haya sasa tutaonana baadaye.
Sawa sawa.
Poa poa.
Uwasalimie wote.
Haya poa poa.
Uwape salamu zangu.
Nitawasalimia wote.
Sawa sawa.
Usiwaze.
Mbwenu uko mahera yagamba. Mbwenu mutao kwenye mtaa kweli yani mimi nitakuwa natembea. Amenipa hii hela lakini ameisha. Ina maana nikifika pale kwenye pale sentani pale, nikifika pale kwa Sagatonge, lazima kwanza ninunue, watanikoma sasa. Nagenda monja.
A few moments later.
No, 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 no.
Dada, njia nimeiziba.
Kaka vipi?
Nimeziba njia. Ina maana hapa huna mahali popote pa kwenda.
Nipishe niondoke.
Huwezi kupita hapa, ina maana huwezi kupita, ina maana mimi ni Mr.
Naomba unipishe niondoke.
Menja.
Mimi nimeagizwa, sasa mbona naiziba njia?
Kwanza wewe utawezaje kuongea na Mr. Menja hivi? Ina maana wewe kwanza ungelikuwa unajua.
Hivyo kaka umetumwa? We kaka.
Ungelikuwa unajua usingelikuwa unaongea na mimi hivi.
Basi niache niende.
Sikiliza kwanza, tulia. Yo dada, utulie kwanza, utuliza mshono. Haijalishi hata kama ulikuwa unatoka kwenye nyumba nzuri. Mimi nina hela nyingi sana.
Sema kweli.
Mimi nina hela, usije ukafanya mchezo. Yaani unaponiona hapa, nina hela za kutosha. Na hapa nilikuwa nchi za nje kule Ulaya, nimekuja juzi.
Sema kweli. Na unaonekana wa Ulaya kweli.
Mimi ni hatari, na maana hapo unaponiona nilikuwa naenda kule mjini. Na gari langu haliwezi kufika huku. Kwa ndio maana
No, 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 no.
Natembea kwa mguu.
ila dada nikwambie kitu kimoja. Mimi dada nimekuelewa. Ina maana nikikwambia nimekuelewa, usije ukasema nimekuelewa yani penda. Usije ukanifikiria vibaya. Na nikwambie kitu kimoja, ukiwa na mimi hata ukitaka kupanda kwenye ndege, yani unakuwa umefika.
Sema haki ya Mungu.
Unapanda kwenye ndege kwani kitu gani? Ina maana mimi hapa nimekuja kwenye ndege. Sasa dada yangu, naacha nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Lilian.
Unaitwa Lilian.
Na wewe unaitwa nani?
Ina maana mimi naitwa Mr. Menja. Ina maana mimi Tajiri mkubwa sana hapa, najulikana mno humu kijijini.
Ndio yule nayemuonaga kwenye TV.
Na nisiongee mengi, nina hela kidogo hapa.
Hela.
Nataka nikupe hela ya vocha. Chukua hii. Uchukue dada, yaani uchukue.
Sasa mbona unanilazimisha kukaa kushika hela?
Wewe chukua hela, wewe chukua. Hiyo ni ya vocha.
Sana.
Sitaki niongee mambo mengi sana ili uamini kwamba mimi nina hela. Sasa ina maana mimi una simu?
Simu nayo.
Naona una simu. Nitakupa namba yangu. Ina maana baadaye utanitafuta.
Kwa nini Tumemalizana hapa hapa.
Dada na wewe unapasha uwe muelewa. Ina maana nimekupa hela ya vocha.
Tumemalizana hapa hapa. Sasa
Sasa nataka, ina maana wewe hujaelewa. Nataka nikupe yote hii hapa. Hii ni ya kwako.
hapo nikienda nayo hiyo wataniuliza nimetoa wapi.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nina hela nyingi sana. Ina maana hapa naweza nikapiga simu akanitumia nyingine hapa. Chukua.
Hii ulionipa inanitosha.
Wewe chukua hela. Ina maana wewe usije ukawa na Mr. Menja hapo ukadhani ni mtu wa mchezo. Mimi ni mtu hatari sana. Ina maana kwanza ngoja nikwambie, humu kijijini humu nina nyumba nyingi sana. Yaani nina nyumba nyingi.
Ziko wapi?
Ile center ya pale pale. Ukiuliza vizuri watakwambia mimi ni mtu hatari. Nimeshainunua tangia nimekuja hapa juzi. Nimeinunua juzi hapo ile center ya pale. Mimi ni hatari sana. Mimi ndo Mr. Menja. Yaani ukiuliza
Mr. Menja, Mr. Menja.
na Mr. Moma.
Njoo mara moja kwanza. Mr. Menja, nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati natokea kule, nimekuwa nimesimama na yule mdada. Huyu mdada ni tapeli hapa kijijini.
Huyu ambaye yuko hapa.
Yaani yule ambaye yuko hapa hapa ulikuwa unaongea naye saa hizi.
Sawa.
Yule anajulikana kwa utapeli hapa kijijini, ashawatapeli wanaume wengi na mimi nikiwemo.
Na wewe amesha
Nakwambia mimi kama rafiki yako. Sasa unavyojiingiza kwenye maongezi na huyu mdada, unaelekea kupotea. Kwanza nina wasiwasi na hela yangu.
ina maana huyu dada ambaye yuko nyuma yangu huko.
Huyo huyo naye uliokuwa unaongea naye saa hizi.
Uongee taratibu asije akakusikia sasa. Ina maana huyu dada
Mimi saa hizi wasiwasi wangu ni pesa niliyokupa.
usikie, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja.
Kwanza nimesubiri muda mrefu sijaona muamala unaingia.
Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi huyu dada ngoja nikwambie kitu kimoja.
Saa hizi yani kukusikiliza kwanza uwe na hela yangu.
Huyu dada wakati nakuja hapa akaniita akaniambia mimi kumbe kwenye TV naonekana vizuri sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alivyonijua akawa ameniita kwamba njoo nikwambie. Na maana asa anajua nina hela nyingi sana.
Sasa cha kufanya.
Na wewe unajua ina maana sasa dada yake anaumwa.
Naomba unipatie hela yangu kwanza.
Sikia. Dada yake anaumwa sana.
Kabla ya kunielezea kuhusu mdada, kwanza naomba hela yangu.
Unadai hela yako na ukanipa kwamba niipeleke nikutumie.
Naomba hela yangu. Ehe, naomba hela yangu. Hayo ndo maneno.
Sasa ngoja nikwambie Mr.
Hayo ndo yani kukusikiza saa hizi hadi nione hela yangu.
Moma. Ngoja nikwambie Mr. Moma.
Naomba hela yangu ase.
Hela yako utaipata, lakini
Naomba hela yangu.
baadaye nitakuja nikutumie.
Naomba hela yangu. Yaani kabla mambo yote mengine naomba hela yangu.
Kwa sababu unajua ni kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mimi kuamini kupa hiyo niwekee kwenye simu, nilikuwa na akili zangu timamu.
Huyu dada hawezi kuniibia huyu. Mimi namjua. Huyu si yule mwataino mule.
Mimi naomba hela yangu.
Huyu dada anazaliwa mule kwa utaino pale. Hawezi kuniibia.
Yaani asemina, yani kwanza mimi naomba hela yangu.
Na maana ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie Mr. Moma. Mama
Why are you running? Why are you running? Why are you running? Why are you running?